Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na reaction au response ya mwanadada Kajala mara tu baada ya Harmonize kumuimba huko jukwaani katika usiku wa jana pale Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam katika show ya Samia Serengeti Samia Festival. Ni kwamba moja kwa moja wasanii wengi sana walipata opportunity ya kuperform on stage, lakini moja kati ya show ambazo zimemake headline ni hii hapa show ya Harmonize Konde Boy, na sababu ya kumake headline bwana ni sakata zima la yeye kumtaja tena Kajala kwa mara nyingine, na tunafahamu kabisa kwamba siku kama mbili hivi nyuma yake alifanya interview, na katika hiyo interview kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba Harmonize alionyesha tena kwamba anajisikia vibaya na akaomba radhi kwa mara nyingine kwa Kajala na Paula kwa kile ambacho kilitokea before, ambapo watu wakaanza kuhisi kwamba okay, jamaa hii issue imetokea kitambo, imekuwaje ameanza kuomba radhi tena sasa hivi? Je, yuko mbioni tena kurudiana na Kajala kwa mara nyingine au ni aje? Umeona? So baada ya kufanya hilo tukio jana tena, kumbe on stage pale alikuwa anaimba then akamtaja Kajala kwa mara nyingine kwamba hata kama akigombana kesho ndio wapata nao.
Nina Kajala tukigombana, kesho ndo wapatana.
Umeona bwana? So kutokana na hicho alichokifanya Harmonize kumtaja Kajala tena katika show yake pale Tanganyika Packers, kuna watu wamechukulia kama vile ni kiki tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa popular au show yake inazungumziwa na vitu vingine kama hivyo, yani ku make headline. Lakini kuna wadau wamehisi kwamba kuna possibility kwamba mwana bwana anataka tena kurudi pale. Umeona bwana eh? Lakini baada ya hayo yote kusambaa na kuzungumzwa sana huko mtandaoni, bwana Kajala ameweka posti muda si mrefu leo majira ya asubuhi tu, na hii posti ya Kajala bwana ilikuwa ina ujumbe pale katika caption, ambapo huu ni ujumbe ambao unaonyesha kama vile Kajala amesha move on, moyo wake ushapoa, yani ameshapona yale ambayo aliyoyapitia na sasa hivi ameshasahau. Umeona bwana. Kwa hiyo kutokana na hii caption ya Kajala ni kama vile feedback kwenda kwa Harmonize kwamba sasa hivi yeye hana tena mpango wa kurudiana naye, kwa sababu Kajala ameandika hivi, kuna hii picha hapa amepiga na of course she looks stunning. Wazungu wanasema kwamba bado huyu mama anaonekana yuko na muonekano mzuri haswa, japokuwa watu wanasema kwamba umri wake umeenda. Na hapa juu ametumia wimbo wa No Stress, wimbo mpya kabisa wa Nandy. Alafu hapa chini katika caption akaandika kwamba funny how healing makes you lose interest in everything you once wanted, akiwa anamaanisha kwamba bwana, inachekesha sana jinsi gani ambavyo uponyaji unaweza kukufanya ukapoteza hamu ya kila kitu ambacho ulichokuwa unakitaka hapo awali. Umeona bwana. So kutokana na ujumbe huo ambao Kajala ameuweka kwa Kiingereza, tumetafsiri hapo kwa Kiswahili, wadau wameelewa kwamba kuna possibility kwamba Kajala hana tena interest ya kurudiana na Konde, japokuwa Konde ameshaanza kuonyesha ishara kama vile anataka kurudi kwa Kajala kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, wewe umeelewaje ujumbe huo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.